Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Tanzia ya kuondokewa na rais wetu makini, mzalendo na mchapakazi bado inaendelea kunitafuna ndani yangu, hata kunifanya nitamani zaidi kujua kwa kina kuhusu jambo hili, kifo. Vipi wewe? Unapata taswira gani unapowaza au kufikiri kuhusu kifo? Hivi umeshapoteza wapendwa wako wangapi? Ulijisikiaje? Na kwa nini ulishindwa kuzuia vifo vyao visitokee? Vipi wewe, umeshawahi kusikia mtu anayeweza kuzuia kifo chake kisitokee? Na wewe je, umejiandaaje na jambo hili la kutisha na lenye huzuni? Unaweza kuzuia kifo chako kisitokee? Kwa nini hauwezi? Bila shaka hapo ndipo kwenye utata mkubwa sana kuhusu kifo. Ni kitu gani hiki kifo? Tunaenda wapi tukifa? Hebu karibu tutafakari. Mwandishi ni mimi Omar bin Zongo. Ndiyo, leo tunaongelea kifo. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, furahia maisha ya uhai kwa kujiunga na group letu la WhatsApp Simulizi, ambalo hilo ni mahususi kwa ajili ya kukuletea riwaya pamoja na operations mbalimbali za kijasusi. Hivi sasa inaendelea simulizi ya kifo cha aliyekuwa rais wa Marekani wa 35 John F. Kennedy. Simulizi zinazosimuliwa vizuri kabisa na Ananias Edgar unapaswa kufuatilia kwa ukaribu na kujifunza mengi. Lakini pia zinapatikana simulizi kutoka ndani ya Biblia. Jiunge sasa. Maelezo ya kujiunga na group letu yanapatikana chini ya video hii. Karibu sana. Wengi wanapotafakari kifo, akili zao zinagota katika maelekezo na mafundisho ya imani zao za dini. Leo nitaangazia jambo hili kwa mtazamo wa hizo dini pamoja na makubaliano ya kitaalamu kutoka kwa wanasayansi. Ni nini hiki kifo? Desturi ya maisha ya watu wengi ni kwamba kila alionalo mtu ni zuri husema ni zuri na kulifuatisha na neno heri, ambalo mtu hulipendelea na kulitamani sana, na kila alionalo mtu ni baya husema ni baya na kulifuatisha na neno shari, ambalo mtu huliepuka kabisa na kulikataa. Tangu zamani watu wameishi katika mwendo huo. Watu hufurahika na mazuri yanapowafika na kujitahidi kwa akili na nguvu zote kuyatafuta, huku wakiyaepuka mabaya. Na hapa ndipo ninaposhangazwa na kifo. Tunaumia tunapowapoteza wapendwa wetu tuliowazoea na waliokuwa na maana kubwa kwenye maisha yetu. Iweje tusiweze kuepusha shari hiyo ya kifo isiwaepuke? Ina maana kifo ndio jambo lililoshindikana kuzuilika na mwanadamu. Niliwahi kumuuliza mtumishi mmoja wa Mungu muumini wa dini ya Kikristo, kwa nini tunakufa? Akanijibu kama ifuatavyo: huwezi kupata jawabu sahihi ikiwa hutaelewa chimbuko la dhambi, na huwezi kuelewa chimbuko la dhambi ikiwa hutamtambua kiumbe aitwaye Lucifer. Lucifer ni jina la malaika aliyeumbwa na Mungu na aliyekuwa anaishi na Mungu mbinguni. Malaika huyu baada ya kuishi miaka isiyohesabika mbinguni, uovu ulionekana ndani yake, ambapo alijawa na kiburi na majivuno yaliyosababishwa na uzuri aliyokuwa nao. Kwa kuwa Mungu ni wa utaratibu, malaika huyu alikuwa na cheo cha juu kuliko malaika wengine. Ilifikia kipindi kiumbe huyu kutaka awe na cheo kama cha Mungu na hadhi iliyokuwa inaambatana nacho. Uchu wake wa madaraka ulisababisha vita mbinguni. Vita hiyo ililetwa na huyu kiumbe duniani kwa kuwalaghai wanadamu wa kwanza waliotangulia kabla yetu, yani Adam na Eva. Baada ya kushindwa vita huko mbinguni na kutupwa huku chini, Kifo kilimkabili mwanadamu baada ya Adam na Hawa kuvunja amri waliokuwa wamekatazwa na Mungu. Maelezo haya yanapatikana Mwanzo 3 mstari wa 6 hadi wa 19. Vipi, maelezo hayo kuhusu kifo yamekutosheleza au bado tuna sababu za kuendelea kutafuta uhalisia wa jambo hili la kutisha? Dini nyingi hujibu maswali kuhusu kifo kwa njia tofauti. Baadhi yao hufundisha kwamba ikiwa unatenda mema ukifa utaenda mbinguni, na ukiwa unatenda mabaya ukifa utaenda motoni. Nyingine hufundisha kwamba ukifa unabadilika na kuwa roho kisha unaenda kuishi na ndugu zako waliokufa. Na nyingine hufundisha kwamba baada ya kufa na kuhukumiwa unazaliwa upya au kuwa hai tena ukiwa na mwili tofauti, labda ukiwa mwanadamu au mnyama. Neno mauti kwenye Uislamu linasimama kama maana moja na hili jambo kifo. Upo msemo maarufu katika Uislamu usemao kullu nafsin dhalikatul maut, kwa maana ya kila nafsi, yaani kilichoumbwa na Mungu lazima kitaonja mauti, lazima kitakufa. Hivyo katika Uislamu na uhalisia ulivyo kwenye maisha yetu ni kwamba hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuzuia mauti. Wapo ambao walikuwa na miguvu tena mashababi kwelikweli kama Alexander the Great, lakini vifo vyao vilipowadia walikufa bila hata pingamizi. Kitabu cha Quran kinawakumbusha wanadamu kuwa watakumbana na kifo. Ujumbe wa Uislamu ni kuwaacha huru wanadamu kutokana na kuhangaika kwa ajili ya furaha ya maisha haya ya dunia ambayo kuyapata hakuwezekani, na wanawaitia akhera, mahali ambako Waislamu wanaamini ndiko mafikio ya wanaokufa, ya kwamba Mwenyezi Mungu hufunua kifua cha kila muumini kwa ajili ya maisha ya milele, na hivyo mtu huwa na tabia ambazo zipo katika dunia hii ya kupita, lakini shauku yao na lengo lao liko akhera. Hivyo hakuna kumbusho zuri zaidi kwa akhera kuliko kifo. Na kidogo tunachofahamu kuhusiana na kifo ni kwamba hakitokei wakati mtu amekuwa mzee ama kuwa mgonjwa ama kuwa na mwili dhaifu ama kukumbwa na ajali mbaya. Imani ya kwamba mtu huweza kuchelewa kufa kwa kuwa anakula vizuri, anafanya mazoezi, kuchukua hadhari ya afya na mwili wake au kuishi katika nchi ya amani sio sahihi katika uhalisia halisi wa hiki kifo. Tumeshuhudia watu kadhaa wenye mambo hayo tena na mengine zaidi ya kheri, lakini vifo vyao vimetokea kwa wepesi kabisa. Uislamu unaeleza kwamba sababu halisi ya kifo ni ajal, yani mwisho wa muda wa uhai, na sio kitu kingine chochote kile unachokijua. Kwa maana nyingine rahisi ni kwamba mwisho wa muda wa uhai wako ukiwadia, basi popote ulipo roho yako itaacha mwili na itaandikwa simulizi la kwamba uliwahi kuwa. Hapo ndipo ambapo misemo kama raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Wapo ambao pia utawasikia wakisema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na katika kipindi hiko pia sio ajabu ukisikia misemo kama rest in peace au sisi ni mavumbi na mavumbini tutarejea. Ndugu zangu Waislamu, wao ni sunna kila wapatapo taarifa ya msiba kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Katika nyakati hizo huzuni ndio inakuwa imetawala, hasa kwa ndugu wa karibu na jamii kwa ujumla. Kama ni kiongozi mzito wa nchi kama ilivyokuwa kwa hayati Magufuli, itakuwa ni heshima kwa nchi kushusha bendera ipepee nusu mlingoti kwa siku kadhaa ambazo zitakuwa ni maafikiano ya kitaifa kwa mujibu wa miongozo na kanuni za kisheria na katiba. Kifo kina siri nyingi ambazo mwanadamu kamwe hawezi kuzijua, ikiwemo swala la nini hicho walichokipa jina la roho ambacho hutoka kwenye mwili na kuacha mwili ukiwa hauna tena ufahamu wala nguvu ya kujisogeza hata kidogo tu. Hiyo roho inakaa mahali gani kwenye huu mwili? Na kwa nini wanasayansi na wataalamu wa matibabu wasitafute njia ya kuzuia roho isiache mwili? Nadhani kifo ndio kitu pekee kilichobaki kuwa ushahidi wa nguvu ya siri inayofanya kazi kila siku kwenye maisha yetu. Nguvu ambayo huwezi kuizuia inapoamua jambo likufike. Nguvu ya uumbaji ambayo wapo baadhi ya watu wanaidharau, wakiitafutia sababu zao dhaifu wapate kuikufuru na kuikanusha. Katika Quran 3 aya 145 yapo maandiko yanayosema, na haiwezi nafsi kuwa ife ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kama ilivyoandikwa ajali yake. Na mwenye kutaka malipo ya duniani tutampa, na mwenye kutaka malipo ya akhera tutampa, na tutawalipa wenye kushukuru. Maneno hayo kutoka katika kitabu hicho kitukufu kwa ndugu zetu Waislamu yanataka wazi watu wasijisumbue kutafuta namna ya kuzuia kifo. Maana ajal au lile andiko la mwisho wa uhai wako linapotimia hakuna wa kupinga. Na pia Uislamu unaamini hakuna mwenye kuweza kuleta maafa kwenye nafsi yako kama Mungu hajapanga iwe hivyo. Unapofiwa na mtu unayempenda, huenda ukajiuliza, ameenda wapi? Je, anakuona? Je, anaweza kukusaidia? Je, mtaonana tena? Dini nyingi hujibu maswali hayo kwa njia tofauti. Baadhi yao hufundisha kwamba ikiwa unatenda mema utaenda mbinguni na ikiwa unatenda mabaya utaenda motoni. Nyingine hufundisha kwamba ukifa unabadilika na kuwa roho kisha unaenda kuishi na ndugu zako waliokufa. Na nyingine hufundisha kwamba baada ya kufa na kuhukumiwa unazaliwa upya na kuwa hai tena ukiwa na mwili tofauti, labda ukiwa mwanadamu au mnyama. Mambo ambayo dini hufundisha hutofautiana. Hata hivyo, karibu dini zote hufundisha wazo moja kuu. Zinafundisha kwamba mtu akifa, sehemu fulani ya mwanadamu huendelea kuishi. Lakini je, ni kweli imani hii? Sitasema kama ni kweli ama la katika andiko langu hili, ila nitapita na maelezo ambayo nitataka na wewe utumie akili kutafakari. Waafrika wengi waliokumbatia tamaduni wanaamini kuwa wanaokufa wanaishi katika ulimwengu wa roho, nao ni mizimu ambao kama utawatumia vizuri kuwafikishia adha na matatizo yako, basi ni wepesi kufikisha habari hizo kwa Mungu mweza, na yeye atakusaidia kwa wepesi kabisa. Waafrika hao wenye tamaduni zao wanaamini kwamba kuwa na mahusiano mazuri na roho zilizoacha miili kutakusaidia kuwa na nguvu asilia na uwezo wa ziada. Waamini wa dini hizi za Kiafrika wanaamini mababu zao wa Kiafrika wa zama hizo walikuwa wanajitibu pamoja na kuepusha majanga kwa kufanya maombi milimani na kwenye makaburi ya mababu zao. Hivyo vitendo hivyo vilikuwa vinawafanya wawe salama kabisa. Hoja yao watu hawa inajikita kuwa watu ambao wamekufa ni roho zao tu zimeacha miili. Kwa hiyo hizo roho ndo zina uwezo wa kuona na kufikisha ujumbe wao kwa Mungu Muumba, jambo ambalo wale ambao bado miili yao ina roho ni vigumu kuliweza kwa sababu wao hawazijui nguvu za kiroho. Imani hiyo ya Waafrika ilikuja kufutwa kwa kasi baada ya wageni walipoingia Afrika na kuanza kusambaza dini za Uislamu na Ukristo ambazo wao misimamo yao ilitofautiana kabisa na misimamo ya babu zetu wa Kiafrika. Waislamu wao wanasimama kuwa mtu akifa atahukumiwa kwa matendo yake, ya kwamba kuna pepo na kuna jehanamu. Pepo kwa wale wema na jehanamu ni kwa wakorofi na watenda dhambi. Pia mafunzo ya dini ya Kiislamu yanalaani vikali wale wanaoamini kuwa mtu akifa anaweza kuwasiliana na walio hai. Wao wanaita hii ni shirki, dhambi inayoongoza kwa kumchukiza Mwenyezi Mungu. Kuomba makaburi au kulilia mizimu ikusaidie, hili ni jambo la kishirikina linalopingwa vikali sana na dini hii ya Waislamu. Ukristo wenyewe una mitazamo mingi juu ya kifo, ingawa pia wapo wanaoamini kuwa mtu aliyekufa hana lolote tena ajualo. Ni tayari yeye ni mavumbi na mavumbini amerejea, hivyo hana uwezo wa kuchukia, kupenda wala kuhisi. Wao wanasema kwamba mtu akifa uhai wake unakoma, kwamba kifo ni kinyume cha uhai. Kwa hiyo mtu akifa haendelei kuishi mahali pengine, hisia na mawazo yake hupotea. Wanatoa ushahidi wakimnukuu Mfalme Suleiman kwa kusema kwamba aliandika, waliokufa hawajui jambo lolote kamwe. Wafu hawawezi kupenda au kuchukia, na hakuna kazi wala mipango wala ujuzi wala hekima kaburini. Na katika Biblia inatuambia kwamba mtu akifa mawazo yake hupotea. Tukisalia bado kwenye Biblia, acha tumwangalie Lazaro, yule mtu ambaye alifufuliwa na Yesu. Labda yeye anaweza kusema aliona nini muda ule aliokuwa amekufa. Maelezo ya Biblia kuhusu Lazaro yanafafanua kabisa kinachotokea mtu anapokufa. Yesu alimfufua siku 4 baada ya yeye kufa. Ikiwa Lazaro alikuwa anafurahia aina fulani ya maisha baada ya kufa, halingekuwa jambo la fadhili kumfufua ili aishi tena duniani. Hata hivyo, hatusomi chochote kuhusu maisha ya Lazaro katika Biblia baada ya yeye kufa. Ikiwa kwa kweli Lazaro angeendelea kuwa hai baada ya kufa, angesema yale aliyoyaona. Inapendeza kwamba Yesu alifafanua kifo cha Lazaro kuwa ni kama usingizi, akimaanisha kwamba alikuwa hajui lolote kamwe. Hayo ni maelezo ya Biblia kuhusu kifo.
Maelezo ambayo yanatofautiana na kile kilichoandikwa kwenye kitabu kimoja kinaitwa Recollections of Death. Katika kitabu hicho ambacho kimekusanya maoni ya watu mbalimbali ambao walifikia hatua ya mwisho kabisa ya kufa, lakini wakanusurika. Wao wanasema kwamba wanakumbuka wakitenganishwa na miili yao au wakiona mwangaza mzuri au sehemu maridadi sana. Kitabu hicho cha Recollections of Death kinasema kwamba wengine wanaliona jambo hilo kuwa kama pendeleo la kuona makao mengine. Ingawa Biblia haizungumzii hisia za watu wanaokaribia kufa, ina kweli muhimu zinazoonyesha kwamba hisia hizo si maono, kwamba kuna maisha baada ya kifo. So, kifo ni nini? Na tukifa tunaenda wapi? Bado ni fumbo gumu lisilojibika. Hivyo ni busara kurudi kwa wahenga wetu wa Kiafrika waliosema siri ya kaburi aijuaye ni maiti. Angali mimi na wewe tu hai, basi tuendelee kuombea watangulizi wetu katika safari hiyo ya lazima, huku nasi tukijiandaa kila mmoja kwa namna yake anayoamini. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Doctor Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Doctor Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.